Tangu Bwana wetu Yesu Kristo alipata kufufuka, kwa hivyo tunapata kuadhimisha katika ibada hii ya misa kupaa kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe daima nanyi. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Wewe uliyekuja kuwaponya wanaojuta dhambi zao, Bwana utuhurumie. Wewe uliyekuja kuwaita wakosefu, Kristo utuhurumie. Wewe unayeketi kuume kwa Mungu Baba ukituombea, Bwana utuhurumie. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi, sisi tunasadiki kwamba leo mwanao pekee mkombozi wetu amepaa mbinguni. Tunakuomba utujalie nasi pia tuwe tunaishi mbinguni kiroho. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristu mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Mwanzo wa kitabu cha Matendo ya Mitume. Katika kitabu changu cha kwanza, Theofilo, nilisimulia yote aliyofanya na kufundisha Yesu toka mwanzo mpaka siku alipowapa mitume aliyowachagua agizo kwa nguvu ya Roho Mtakatifu na kuchukuliwa mbinguni. Kwao pia alijionyesha kwa ubatizo mwingi ya kuwa yuhai baada ya mateso yake. Kwa muda wa siku 40 aliwatokea na kusema nao juu ya ufalme wa Mungu. Alipokuwa mezani pamoja nao, aliwaamuru wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba mliosikia kutoka kwangu. Yaani Yohane alibatizwa kwa maji, bali ninyi mtabatizwa kwa Roho Mtakatifu baada ya siku chache. Hapo wale waliokusanyika wakamuuliza, Bwana, je, wakati huu ndipo utakaporudisha upya ufalme wa Israeli? Akawajibu, Si shauri lenu kujua nyakati kamili alizoweka Baba wa uwezo wake. Lakini mtapokea nguvu ya Roho Mtakatifu atakayewashukia, na mtakuwa mashahidi wangu Yerusalemu na katika nchi yote ya Yudea, Samaria na hata miisho ya dunia. Baada ya maneno hayo, akainuliwa mbele ya macho yao, na wingu likampokea wasimuone tena. Walipokazia bado macho juu mbinguni alikoenda yeye, watu wawili wenye mavazi meupe walisimama ghafla pembeni mwao, wakasema, "Enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama na kutazama juu mbinguni? Huyu Yesu aliyechukuliwa mbinguni kutoka kwenu atakuja tena jinsi hiyo hiyo mlivyomuona akipaa mbinguni." Neno la Bwana.
Zaburi ya kuitikizana. Mungu amepanda juu kwa kelele za shangwe, Bwana kwa mlio wa baragumu. Mungu amepanda juu kwa kelele za shangwe, Bwana kwa mlio wa baragumu. Mungu amepanda juu kwa kelele za shangwe, Bwana kwa mlio wa baragumu. Mungu amepanda juu Kiti chake kitakatifu. Mungu amepanda juu kwa kelele za shangwe. Bwana kwa mlio wa baragumu. Mungu amepanda juu kwa kelele za shangwe. Bwana kwa mlio wa baragumu.
Somo katika barua kwa Waebrania. Kristo hakuingia mahali patakatifu palipojengwa kwa mikono, yaani mfano wa mahali patakatifu halisi, bali ameingia katika mbingu ya kweli, ili sasa amjongee Mungu badala yetu. Wala hakuingia humo ajitoe mara nyingi kama kuhani mkuu anayeingia mahali patakatifu kila mwaka mara moja akichukua damu isiyo yake. Kama ingekuwa hivyo, ingempasa kuteswa mara nyingi tangu mwanzo wa dunia. Lakini sasa, mwisho wa nyakati, ametokea mara moja tu, aifute dhambi mara moja na baadaye kuhukumiwa. Ndivyo Kristo alivyojitolea mara moja tu ili kuziondoa dhambi za wengi. Mara ya pili atatokea, si kwa sababu ya dhambi, ila kwa njia ya kuokoa wenye kumngojea. Basi ndugu, tunayo fahari ya kuingia mahali patakatifu kwa damu ya Yesu. Yeye ametufungulia njia mpya iletayo uzima. Ndiyo njia ya pazia, yaani mwili wake. Tunayo kuhani mkuu aliyewekwa juu ya nyumba ya Mungu. Kwa hiyo tujongee kwa mioyo minyofu na imani kamili, maana mioyo yetu imenyunyuziwa na kusafishwa dhamiri mbaya, na miili yetu imeogeshwa katika maji safi. Na tuyashikilie matumaini tunayoungama bila kusitasita, kwa maana yeye alitoa ahadi ni mwaminifu. Neno la Bwana.
Mataifa yote kuwa wafuasi, asema Bwana. Tazama, nipo nanyi siku zote mpaka mwisho wa dahari.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Wakati ule Yesu aliwaambia wafuasi wake, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristu atateswa na kufufuka katika wafu siku ya tatu, na kwa jina lake ihubiriwe toba na maondoleo ya dhambi kwa mataifa yote, kuanzia Yerusalemu. Ninyi ni mashahidi wa mambo hayo. Angalieni, mimi ni nawatumia ahadi ya Baba yangu. Lakini ninyi kaeni mjini hata mvikwe nguvu toka juu. Toka hapo akawapeleka Bethania, akainua mikono yake akawabariki. Tazama, katika kuwabariki alijitenga nao, akachukuliwa mbinguni. Wakamwabudu, kisha wakarudi Yerusalemu kwa furaha kubwa. Na daima walikuwa hekaluni wakimsifu Mungu. Injili ya Bwana. Nasema na siogopi kurudia kwamba tuko katika sherehe ya Asensio, yaani kupaa kwake Bwana wetu siku 40 baada ya kufufuka kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Tujuacho ni kwamba ni vigumu sana kuweza kueleza katika maneno tukio la kupaa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Ni ngumu sana kuelewa, ni ngumu sana kuweka katika maneno na kuweza kueleza maana hasa ya Asensio. Ni ngumu sana. Lakini tutajaribu na tuombe mwongozo wa Roho Mtakatifu. Leo Injili ilitoka kwa sura ya 4, na wasoma Biblia wanajua vizuri kwamba kitabu cha Mathayo huwa iko na sura 28. Kitabu cha Injili ya Mathayo huwa ni sura 28, Injili ya Marko 16, Injili ya Yohana 21, nayo Injili ya Luka ambayo tumepata kuisikiza siku ya leo sura zake ni 24. Na unajua nini?
Injili ya leo imetoka kwa sura ya 4, imetoka kwa Luka sura ya 24 aya ya 46 hadi 53. Maneno hayo ninayoyasema yanastahili kukudokezea moja kwa moja kwamba tumesoma mwisho wa Injili ya Luka, kwa sababu baada ya hapo sasa, baada ya kupaa kwa Bwana wetu Yesu Kristu, mwinjilisti Luka amemaliza kazi yake, na labda si tu labda, bali ataendelea sasa katika, si katika Injili, bali katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Lakini kuhusu Injili ya Luka imeisha na maneno ya siku ya leo, aya ya 46 hadi 53. Nitarudi hapo punde si punde. Lakini mwanzoni wa Injili ya Luka mtagundua kitu kwamba Injili ya Luka sura ya kwanza aya ya 8, sijui kama tuko pamoja, mnanielewa? Injili gani? Sura gani? Aya gani? Mko sawa, mko sawa. Hapo sura ya kuanzia aya ya 8 unapata ufunuo wa kipekee, kwa sababu kuna bwana mmoja aitwaye Zekaria ambaye umefika wakati wake wa kuhudumu katika hekalu la Mwenyezi Mungu, hekalu la Bwana. Kwa sababu kwa wakati ule makuhani hawakuwa kila mara wanaenda kwenye hekalu. Kulikuwa na ratiba ambayo ilikuwa inafuatwa. Ni kama tu sisi pia, wiki jana mimi niliratibishwa katika misa ya saa 1 na ya saa 5:30. Na ya leo nimeratibishwa katika misa ya saa 2 na ya saa 3:30. Tuwa tunaratibishwa hivyo. Kwa hivyo ni mambo ya kitambo. Lakini kwa wakati ule si kama wakati huu kwamba tuko na misa nyingi na tunaratibishwa katika misa hii ya kwanza, bali kwa wakati ule ilikuwa kwa mwaka mzima kuhani anachukua mwaka wake. Kwa hivyo katika sura ya kwanza ya Injili ya Luka tunasikia kwamba ni wakati wa Zekaria kupata kuratibishwa kuingia katika hekalu, na kila mara kazi yake kubwa ni kufukiza ubani kwenye altari ya Mwenyezi Mungu. Na katika sura hiyo ya kwanza tunasikia kwamba malaika wa Mwenyezi Mungu Gabrieli anamtokezea Zakaria akiwa katika hali ya kufukiza ubani kwenye altari ya Mwenyezi Mungu. Na anapata kuambiwa kwamba katika uzee wake na katika uzee wa mke wake Elisabeti wanaenda kupata mtoto ambaye atapata kuitwa Yohana Mbatizaji. Lakini mbali na hayo, kile ambacho nataka mgundue na mkumbuke vizuri ni kwamba ufunuo unatokezea kwake Zakaria kuhani katika nyumba ya Mwenyezi Mungu. Nyumba ya Mwenyezi Mungu inavuruta malaika Gabrieli kiasi kwamba ufunuo wake Mwenyezi Mungu unamtokezea Zakaria na muujiza wa kipekee unatokezea katika nyumba ya Mwenyezi Mungu. Nyumba ya Mwenyezi Mungu. Haya, turudi pale penye tumetoka, sura ya 24, bado tu Injili ya Luka. Utagundua kwamba sasa pale tunaambiwa kuhusu kupaa kwake Bwana wetu Yesu Kristu. Na kuna jambo ambalo linafanyika kwamba Kristu anachukua mitume wake katika eneo linaloitwa Bethania. Na pale Bethania ni nje, anawaongelesha maneno mazito akiwaambia kwamba wajue ya kwamba anaenda kuwatumia nguvu za kipekee, mfariji wa kipekee, Roho Mtakatifu. Lakini kilicho kikuu pale Bethania ni kwamba wanaamrishwa waondoke pale warudi katika mji wa Yerusalemu. Mnisikize vizuri kabisa, kwa sababu ukinikosa kidogo hautanielewa, ukisinzia kidogo hautanielewa, ukirudi kwa nyumba ya nyumbani, mimi naongelea nyumba ya Mungu.
Kwa hivyo Yesu anapomaliza kutoa amri ile, mitume wanaondoka na wanakimbia Yerusalemu, kwa sababu amri ni kwamba nguvu za Mwenyezi Mungu zinaenda kuja wakiwa katika mji wa Yerusalemu, si pale Bethania. Bethania ni tu kupaa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Na wanaporudi Yerusalemu, kinachofurahisha ni kwamba hawaendi tu mji wa Yerusalemu, wanaenda katika chumba fulani. Ndio kwa sababu huwa mnasikia katika Injili ya Yohane kwamba mitume wako katika chumba cha juu. Si huwa mnasikia hivyo? Najua mmezoea upper room. Upper room ni chumba cha juu. Na pale katika chumba cha juu ndio penye Roho Mtakatifu aliwatokezea. Sasa naomba sasa tuunganishe hadithi hizi mbili, sura ya kwanza ya Luka, sura ya mwisho ya Luka 24. Ufunuo unatokezea Zakaria, nyumba ya Mungu. Roho Mtakatifu anatokezea mitume, chumba cha juu. Chumba ni nini? Nyumba ya Mungu. Kwa hivyo ndani ya nyumba ya Mungu ndipo pale ambapo ufunuo wa Mwenyezi Mungu unatokezea, na ndipo pale ambapo Mungu na nguvu zake zinapata kujulikana. Wakristu wapenzi, tunapoadhimisha kupaa kwake Bwana wetu Yesu Kristu, naomba mkumbuke kwamba mko ndani ya nyumba ya Mungu, na ndani ya nyumba ya Mungu ndipo pale ambapo nguvu za Mungu huonekana. Usije ukawa unaingia ndani ya nyumba ya Mungu na bado haujavua zile ambazo hazifai. Ndio kwa sababu saa zingine, poleni, labda na wakatia kauli, lakini nitasema, niseme nisiseme. Unajua nimekuwa wa kumakinika sana mimi. Mimi ni mtu nimemakinika, na ukiona natazama kule naona, nikitazama kule ninaona. Kidogo upungufu wa macho ulifanya nikaongeza na macho nne. Saa zingine tunaingia kwa nyumba ya Mungu, badala ya kukumbuka ni nyumba ya Mungu, tunakumbuka hapa kuna zile zinazoitwa kamera zitakazotupeleka kwenye televisheni. Nikidhani, lakini labda ninawahukumu, labda ninawakatia kauli. Mbona uingie kwa nyumba ya Mungu? Nimetazama mtu anaingia kwa nyumba ya Mungu amechelewa. Tunaimba Bwana uturumie, tunaimba utukufu, eh? Badala ya kuingia kwa nyumba ya Mungu na kupiga magoti kidogo na kuambia Mungu, Mungu, za ovyo zimenichelewesha kwa nyumba yako, naomba msamaha. Anaingia, tunaimba utukufu hata bila kuambia Mungu chochote, chwa mkono pale, kwa sababu akili iko wapi? Televisheni, televisheni, televisheni. Ni nyumba ya Mungu, ni pale ambapo ufunuo wa Mungu unatokezea. Jameni, hapa si nyumba nyingine, hapa humu ni nyumba ya Mungu, pale ambapo tunakutana na Mungu, pale ambapo mkate, divai inageuka kuwa mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na ndio kwa sababu nilikuwa naambia wale waliokuwa katika misa ya saa mbili kwamba kuna vile nyumba ya Mungu, ukiwa yule ambaye anamakinika sana, utahisi nguvu za kimungu unapoingia kwa mlango ule wa matumaini. Kuna vile utahisi tofauti na vile unahisi ukiingia kwa nyumba yako. Tofauti ipo, unless wewe ni wa nje tu, lakini ukiwa wa ndani, wa kuhisi za ndani, utahisi kuna tofauti unapoingia kwa nyumba ya Mungu. Na ndio kwa sababu saa zingine tunahubiri na mnalala, kwa sababu hapa kuna amani, amani inayoweza kukupeleka katika ubwabwa wa mwana, yaani usingizi, kwa sababu kuna amani nyingine hapo ndani ya nyumba ya Mungu. Lakini sawa, naomba tu tukumbuke haya. Leo tunaadhimisha kupaa kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Nimesema ni ngumu sana kueleza, ni ngumu, lakini kuna mambo matatu ambayo nataka myakumbuke kuhusu kupaa kwa Bwana wetu. Jambo la kwanza Ni kwamba mbona Kristo akaamua kupaa jinsi alivyopaa pale Bethania, pale nje? Mbona hakuamua? Kwa sababu wakati Kristo alifufuka, ukweli ni kwamba alikuwa anatokezea kila mara. Mara anawatokezea mitume baharini, mara kwenye chumba cha juu, mara kwake Maria Magdalena pale kaburini. Alikuwa anatokezea watu maeneo tofauti, kweli au si kweli? Na alikuwa anatokezea mara nyingi, kweli au si kweli? Sasa wazo langu ni kwamba mbona Kristo hakupunguza? Unajua, ukitaka kupotelea watu kitu kama huwa unamtembelea mtu sana na unataka kupotea na hutaki kumuumiza moyo, kitu ambacho unafanya ni punguza kutembea. Si ulikuwa unaenda kila siku, weka space hapo katikati. Ni kama ulikuwa unaenda kila siku Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi. Sasa punguza, anza na kupunguza Jumatatu, Jumatano, Ijumaa. Ikifika wiki ile nyingine, Jumanne, Ijumaa. Ikifika ile wiki nyingine, Jumatatu. Baada ya hapo potea, atakuwa ameandaliwa kwa njia inayofaa. Mbona Kristo hakufanya hivyo? Aanze tu na kupunguza kutokezea mitume wake, ili sasa waweze kuandaliwa vizuri kwamba huyu bwana vile ameanza kutupotelea, huyu bwana anaenda kupaa. Mbona hakufanya hivyo? Lakini Mungu ndiye anajua, si mimi. Mimi nawaza tu kibinadamu jamii. Mimi nikidhani Kristo alipaa ghafla. Unajua ilikuwa jambo la ghafla, hawakutarajia, lakini alikuwa amewaandaa kwa maneno, lakini hawakujua kile kinachokuja. Wakati alikuwa anawaambia nitawatumia mtume, enendeni Yerusalemu, alikuwa anawaandaa, lakini hawakujua anaenda kupaa. Jambo la kwanza ambalo nataka kuongelea ni kwamba kitu kiliisha wakati Kristo alipaa. Walikuwa wamezoea Kristu mwili, Kristu damu. Sasa inabidi wazoee Kristu aliye mbinguni. Kristu wa dunia anabadilika kuwa Kristu wa mbinguni. Kristu wa dunia ameisha. Ni kama tu wakati mtu anakufa, hatupendi kuongelea kifo, lakini ukweli ni kwamba kifo humaliza. Amekuwa kwa mwili, amekuwa kwa roho, amekuwa kwa mwili, tumekuwa tukimwona, sasa hatumuoni, hatuoni mwili wake, hatuguzi mwili wake, umeisha. Kifo ni mwisho. Kupaa kwa Yesu ni mwisho wa Kristu duniani kimwili na kidamu. Na ukweli ni kwamba kuisha kwa kitu huleta huzuni, lakini kifo kipo, lakini ufufuko unatuonyesha kuisha kwa kitu kipo. Hata wewe utaisha kimwili. Lazima kitu kiishe. Jiandae, lazima. Walio wazee kama mimi, si mlikuwa vijana? Ujana si ulienda, utarudi tena. Mswahili husema ujana ni kama moshi, ukenda ukenda. Wakenya, eh? Ujana ni kama moshi, ukienda haurudi. Kwa hivyo ukiwa mzee, kubali uzee, ujana uliisha. Ukiwa mama, usichana uliisha. Ukiwa baba, ujana uliisha. Shida tu hatukubali, tunaishi ile Kiingereza inasema na accumulated youth. Umejua accumulated youth? Wewe ni mzee na bado wewe ni kijana kwa tabia, hata kwa akili. Ukiisha umeisha. Jambo la pili kwa ufufuko hapo, kwa kupaa. Jambo la pili, kitu kinapoisha, wakati ambapo Kristu anapaa, ni mwanzo wa mitume kuchukua hatamu ya uongozi duniani. Ni wakati ambapo sasa wao wenyewe wahubiri yule Kristu waliyekuwa na uzoefu naye.
Kwa hivyo kitu kipya kinaanza. Unapoolewa, usichana unaisha, uvulana unaisha, ubaba unaanza, umama unaanza. Unapokuwa shemasi, upate upadrisho, ushemasi unaisha, upadri unaanza. Ni kama saizi nikimaliza mahubiri, mahubiri yameisha, sala za waamini zinaanza. Kitu kikiisha, kingine kinaanza. Amini hivyo. Ukihama kwa nyumba yako, hiyo nyumba, kuishi kwa hiyo nyumba imeisha, kuishi kwa nyumba ingine imeanza. Ukiacha hii kazi, kazi hiyo imeisha, unaanza kazi nyingine. Amini. Shida yetu ni hatutaki kuamini kwamba kimoja kimeisha, kipya kinaanza. Ukiwa katika familia, badala ya kukumbuka uhusiano mpya na mke wako umeanza, unakumbuka msichana uliyemjua kitambo, unakumbuka mvulana uliyemjua kitambo. Jameni, ziliisha. Zilipo ndizo zinazoanza. Sijui itatuingiaje. Jambo la mwisho kuhusu kupaa kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Unajua naongea maneno mazito, na ni maneno mazito ya kiroho. Wale mitume wamekuwa marafiki wa Yesu, ndugu wa Yesu. Sasa Kristo amepaa. Kinachowafariji mitume ni kwamba kwa kupaa kwake Bwana wetu Yesu Kristo na kuenda kwake kwenye mkono wa kuume wa Mungu Baba, aliyekuwa rafiki, aliyekuwa ndugu, sasa amo mikononi mwa Mwenyezi Mungu, na undugu, urafiki unaendelea akiwa mbinguni. Kinachowafurahisha mitume, kwa sababu Injili inatuambia mitume wako katika hali ya furaha wakienda Yerusalemu. Kinachowafurahisha ni kwamba aliyekuwa ndugu yetu, aliyekuwa rafiki yetu, sasa ni rafiki, sasa ni ndugu yetu, si duniani bali pale mbinguni. Mtu akikufa, najua ni ngumu, lakini ukweli ni kwamba kama mtu amekufa, umekuwa ukimpenda sana. Leo kupaa kwa Bwana wetu Yesu Kristo kunatufundisha kwamba aliyekufa, kwa sababu aliishi vizuri nawe, ni ndugu yako, ni rafiki yako, anaenda pale mbinguni kukuombea ili urafiki uongezeke, undugu uongezeke. Jameni wa Kristo, jambo hilo likiwa ukweli, mitume wakiwa na furaha na Kristo amefufuka, jameni, si uweze kufarijika kwamba mtu akikufa kitu kipya kimeanza, urafiki mpya umeanza, familia mpya imeanza, mwenye anakuombea ameanza kazi yake kwa njia maalum. Ufufuko na kupaa kwake mbinguni kwake Bwana wetu Yesu Kristo kutusaidie tuanze kuona za dunia tukiwa katika hali ya kumpenda Mwenyezi Mungu sana. Kwa hivyo ninawaomba, kama vile Paulo husema, panieni za mbinguni. Ishi duniani tukiwa katika sherehe ya kupaa kwake Bwana wetu duniani, Bwana wetu Yesu Kristo. Ishi duniani ukipania za mbinguni. Kumbuka mitume walibaki wakitazama kwa furaha katika somo la kwanza, Yesu akipaa, furaha ikiongezeka. Kitu kikiisha, kumbuka zingine zinaanza. Mtu akikufa, kumbuka maisha mapya yanaanza, undugu mpya unaanza, familia mpya inaanza. Pania za mbinguni, Tazama mbinguni, Kristo amekaa kwenye mkono wa kuume wa Mwenyezi Mungu, anamkaribisha yule, na sasa anakuwa miongoni mwa wale wanaokuombea. Ndio kwa sababu saa zingine hatari inakuja, unaepuka hatari. Saa zingine unakuwa mgonjwa, unapona. Labda ni yule aliyekufa ambaye unamlia kila mara, anakuombea kwa Mungu na mambo yanakuwa sawa. Simuniamini tu kwa haya. Nasadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na dunia, na vitu vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki Mwana wa pekee wa Mungu, zaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria akawa mwanadamu. Akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Ponsio Pilato. Akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana na mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, naungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, nangojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina. Tunapoadhimisha sikukuu hii ya kupaa kwa Bwana, tunaalikwa kufurahi tunapomtafakari Bwana Yesu akirudi kwa Baba yake baada ya kukamilisha utume wake hapa duniani. Sasa ni juu yetu wa Kristo kuendeleza utume wake kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Tumwombe Bwana aliyeahidi kuwa nasi atuimarishe na kuisikia sala zetu. Kwa imani tuseme, Kristo utusikie. Kwa ajili ya kanisa lote ambalo limeitwa kutangaza Injili kwa mataifa yote, ili tuimarishwe siku zote kwa uwepo wa Bwana mfufuka tunapotekeleza utume wa kuinjilisha aliyotukabidhi. Tuombe. Kwa ajili ya Baba Mtakatifu wetu Leo na askofu wetu Filipo na wasaidizi wake Simoni Petro na Daudi na waklero wote, ili siku zote wawatie walei moyo wa kuujenga ufalme wa Mungu hapa duniani, bila kusahau kwamba makao yetu ya kweli yapo mbinguni. Na tuombe. Kwa ajili ya wamisionari wetu, ili Bwana aliyewatuma kwenda miisho yote ya dunia kufanya wanafunzi wa mataifa yote awe nao daima akiwapa nguvu na ujasiri wanaohitaji. Tuombe. Kwa ajili ya mataifa yote ya ulimwengu, ili kwa kufunguka kwao kupokea ujumbe wa Injili, wabuni njia za kuboresha hali ya maisha ya watu maskini na wasio na uwezo. Tuombe. Kwa ajili ya wengine wetu ambao wamepoteza matumaini ya uzima wa milele, Ili tafakari yetu ya pamoja ya Kristu aliye mkono wa kuume wa Baba ituongoze kukua katika tamanio letu la kuungana pamoja naye na watakatifu wote mbinguni. Tuombe. Kwa ajili ya jumuiya zetu za Kikristu, ili tutumie njia zote za mawasiliano za kijamii tulizo nazo kueneza Injili pande zote za dunia. Tuombe. Kwa ajili yetu sisi wenyewe tuliokusanyika kuadhimisha kupaa kwa Bwana, ili tupyaishwe katika kuishi ahadi zetu za ubatizo na kupewa nguvu tunayohitaji kuwa wainjilishaji jasiri katika maisha yetu ya kila siku. Tuombe. Sala ya Jubilei. Baba wa mbinguni, imani uliotupa kupitia kwa mwanao Bwana wetu na ndugu yetu Yesu Kristu, na mwali wa ukarimu uliowashwa mioyoni mwetu na Roho Mtakatifu, ziamshe upya ndani yetu tumaini lenye baraka na la ujio wa ufalme wako. Neema yako itubadilishe kuwa wakulima wasiochoka wa mbegu za Injili. Mbegu hizo ziweze kutufanya upya kutoka kwa ndani ubinadamu wetu na ulimwengu wote, katika matarajio ya uhakika wa mbingu mpya na nchi mpya, ambapo nguvu za uovu zikiangamizwa, utukufu wako utang'aa milele. Neema ya Jubilei na iwashe upya ndani yetu maujaji wa matumaini, hamu ya hazina za mbinguni. Neema hiyo ieneze furaha na amani ya mkombozi wetu duniani kote. Kwako Mungu wetu unayetukuzwa daima, utukufu na sifa milele na milele. Amina. Sala ya kutangazwa mwenye heri mtumishi wa Mungu Kardinali Maurice Mikaeli Otunga. E Mungu, ulimpa nafasi mtumishi wako Kardinali Maurice Mikaeli Otunga neema ya kuwa mchungaji na mfano mwema katika huduma ya kanisa na kumfanya ishara ya unyenyekevu na upendo kwa maskini na wasiojiweza katika jamii. Wakati huo akijinyima na kujitenga na anasa za dunia. Twakusihi ukubali ili tupate kujifunza pia kuitikia kwa uaminifu na mahitaji ya wito wa Kikristu, kugeuza nyakati zote na hali za maisha yetu kuwa nafasi ya kukupenda wewe na jirani zetu kwa furaha na wema, na kuutumikia ufalme wa Mungu kwa unyenyekevu. Tunakuomba umtengee mtumishi wako Kardinali Otunga sehemu katika utukufu wa mbinguni, ambayo ni ahadi kwa wale waliokuhudumia vyema. Kupitia kwa maombi yake, libariki kanisa, nchi yetu, familia zetu, na utujalie neema tunayoomba kwa unyenyekevu, hasa kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Amina.
Maombi na sala za watu wako na zipendeze mbele yako Baba Mwenyezi, ili tupokee kutoka kwa huruma yako neema tunazohitaji katika maisha yetu ya siku zote, tupate kuwa mashuhuda wa kweli wa Kristu anayeketi mkono wako wa kulia na aliye Bwana milele na milele.
Like kwa Mungu Baba Mwenyezi. Ee Bwana, tunakutolea kwa unyenyekevu sadaka hii kwa heshima ya kupaa kwake mwanao. Tunakuomba utujalie ili kwa njia ya mabadilishano haya matakatifu ya vipaji tupate kuinuliwa hadi mambo ya mbinguni kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, e Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa maana Bwana Yesu mfalme wa utukufu, mshindi wa dhambi na mauti, amepaa leo juu mbinguni, huku malaika wakimstaajabia. Mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu, hakimu wa ulimwengu na Bwana wa majeshi. Amepaa sivyo kwa kusudi la kuachana na unyonge wetu, bali ili sisi tulio viungo vyake tukae tukiamini kwamba tutamfuata huko alikotutangulia, yeye aliye kichwa chetu na asili yetu. Sababu hiyo, katika upeo wa furaha ya Kipasaka, ulimwengu mzima unashangilia, lakini pia nguvu za mbinguni na majeshi ya malaika wanaimba utenzi wa utukufu wako wakisema bila mwisho. E Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakaomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
E Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja. Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristu tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo na askofu wetu Filipo na wasaidizi wake Simoni Petro na Daudi na waklero wote. Umkumbuke mtumishi wako Padre Vincent Kamiri uliyemwita kwako kutoka dunia hii. Ujalie ili yeye aliyeshirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo ashiriki pia ufufuko wake. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristu. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunadhubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini tuokoe maovuni. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Takiane amani. Amani ya Kristo. Amani ya Kristo.
Tazama mwanakondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwanakondoo. E Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Tuombe. E Bwana, tunakuomba mapaji tuliyopokea kwenye altari yako yawashe mioyoni mwetu tamaa ya kuyafikia makao yetu ya mbinguni. Pia yatuwezeshe kukaza mwendo wetu tukifuata nyayo za Mwokozi wetu hadi kuyafikia yale makao ambayo kwa ajili yetu alitutangulia, anayeishi na kutawala daima na milele.
Mahujaji wa matumaini pamoja katika sala. Sikukuu ya kupaa kwa Bwana tarehe 1 mwezi wa 6. Leo na Jumapili ijayo ni Jumapili zetu za kutoa zaka au fungu la 10. Bahasha za zaka zipo kwenye viti vyetu na kwenye pigeon boxes. Pia unaweza kutoa zaka yako kupitia njia ya M-Pesa. Paybill number 527500. Leo kikundi cha Sacred Heart of Jesus kinasajili wanachama wapya. Mafunzo yanafanyika baada ya misa ya saa 5:30 asubuhi. Tembelea meza yao nje ya kanisa. Leo kikundi cha Holy Family Minor Basilica Self-Help Group kinafanya uhamasisho kuhusu huduma zao na pia kinasajili wanachama wapya nje ya kanisa. Tunawahimiza Wakristo wetu kujiunga na kikundi hiki ili kujiendeleza. Kwa maelezo zaidi tembelea meza yao nje ya kanisa. Jumapili ijayo ambayo ni Jumapili ya Pentekoste, watoto wetu wa PMC watapokea sakramenti ya kipaimara kwenye misa yetu ya saa 5:30 asubuhi. Wiki hii tutasherekea kumbukumbu ya Mtakatifu Charles Lwanga siku ya Jumanne na kumbukumbu ya Mtakatifu Boniface siku ya Alhamisi. Shule ya msingi ya Loreto Convent Msongari imeandaa mahojiano ya kujiunga na gredi ya kwanza Jumamosi ijayo tarehe 7 kuanzia saa 2 asubuhi. Kwa maelezo zaidi tembelea ubao wetu wa matangazo. Tumeandaa semina ya pili ya mwaka wa Jubilei ya matumaini itakayofanyika Jumamosi tarehe 21 mwezi wa 6 mwaka huu kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 7 mchana kwenye ukumbi mkuu. Tumeandaa hija nyingine kwenye nchi ya Uganda na Rwanda kutembelea Namugongo Martyrs Shrine na Our Lady of Kibeho Shrine kuanzia tarehe 11 hadi 17 mwezi wa 8. Usajili unaendelea kwenye ofisi ya parokia. Siku ya mwisho ya kujisajili ni tarehe 30 mwezi wa 6. Bahasha za Pasaka zipo kwenye viti vyetu na kwenye pigeon boxes. Chukua bahasha na uirudishe na matoleo yako. Ubatizo wa watoto wachanga huwa kila Jumamosi ya mwisho ya mwezi, ukitanguliwa na mafundisho kwa wazazi na wasimamizi. Ili kujiandikisha, tembelea ofisi ya parokia. Tunasajili darasa jipya la katekisimu la watu wazima. Ili kujiandikisha, tembelea ofisi ya parokia. Kesho ni sikukuu ya kitaifa. Tutakuwa na misa moja tu saa 3 asubuhi. Ningependelea kushukuru Father Samson kwa kutupa chakula cha roho na pia watoto misa washiriki. Naomba tuwape mkono ya asante. Pia Magnificat Choir kwa wimbo za kanisa ambazo zilikuwa pia nzuri kweli.
Misa hii ilihudumiwa na Jumuiya ya Yesu, Maria na Yusufu. Tunakutana kila Jumapili ya kwanza na la tatu la mwezi. Wale Wakristo ambao hawajasajilishwa na wanataka kujiunga na jumuiya wanakaribishwa kujiunga na Jumuiya ya Yesu, Maria na Yusufu. Ninawatakieni Jumapili njema na wiki ya baraka na fanaka. Sasa tunaalika Wakristo ambao wametoa fungo lao la kumi ama zaka zao mwezi huu wajongee hapa mbele kupokea baraka kutoka kwa padre wetu. Asanteni sana.
Almighty and gracious God, we pray for your blessing today. As we come to give you our tithes and offerings, we ask that you would bless us in return. Cause the windows of heaven to open and pour out showers of blessings as you promised. Bless our jobs and businesses with prosperity so that we may keep earning money to support not only our families, but your kingdom's work. O God, we know that you promised to bless us financially so that we can bless others too. So fulfill your word in our lives today. We ask this through Christ our Lord.
Leteni sadaka kamili ghalani. Leteni sadaka kamili ghalani. Chakula kiwemo katika nyumba yangu, asema Bwana wa majeshi.
Asanteni sana. Bwana awe nanyi. Inamisheni vichwa mpokee baraka za Mwenyezi Mungu. Na baada ya kila sala tafadhali jibu amina. Mungu Mwenyezi ambaye siku hii ya leo mwanaye pekee alizipenya mbingu za juu na kuwafungulia njia ya kupaa aliko yeye, awape baraka zake. Kama Kristo alivyojidhihirisha wazi kwa wanafunzi wake baada ya ufufuko wake, vivyo hivyo atakapokuja kama hakimu ajidhihirishe kwenu akiwa na huruma kwa milele yote. Nanyi mnaosadiki kwamba ameketi na Baba katika utukufu wake, mpate kung'amua kwa furaha ukweli wa ahadi yake ya kukaa nanyi hadi mwisho wa nyakati. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima. Enendeni Kaeneze Injili ya Bwana.